Ndo hivyo dada. Kwa hiyo mi kazi tena sina, na kinachoniuma nina familia, sijui hata naiendeshaje.
Ni kweli, yani hiyo ni changamoto, yani umenikosesha raha kabisa, kwa sababu wewe ndo kama hivyo unavyojua sasa hivi maisha magumu, alafu shemeji yako haniruhusu mimi kufanya hata kazi.
Eh.
Naumia sana nikiwaza.
Ehe. Ah, shemeji.
Karibu shemeji.
Unakuja? Eh, sogea hivi kidogo.
Wapi?
Huku pembeni. Huyu mke wangu jamani. Najua ni mdogo wake lakini
Mbona umenisogeza hivyo mnani mdogo wangu?
ah, jamani, si mimi mmeo nimesharudi sasa. Nyie mmeshakaa hivi tangu utotoni mpaka ukubwa huu bado mnataka mkae. Mimi hapa yes. Ah, this is your gift baby. Anza na ka nanusa na ka harufu nimeweka huko.
Asante.
Hmm? Nakumbuka mbali. Tangu lile ua ambalo tulichukuaga pale alivaa shera lake la Crown Wedding mpaka leo.
Siku ya harusi.
Mpaka leo nimemletea tena kaua kumkumbushia. Tutafanya tena na nini nyingine. Tunaoana tena upya, tunaenda pale Crown Wedding Kimara Stopover tena tunavaa tena shera lingine. Mambo yanaendelea. Vipi? Mbona huko hivyo mimi naongea mwenyewe?
Amna, mdogo wangu amekuja hapa ameniambia amefukuzwa kazi. Sasa ukizingatia naye ana familia, basi yani amenikosesha amani kabisa.
Wewe umefukuzwa kazi.
Nifukuza shemeji. Nifukuza afu.
Una mke?
Na mke.
Umemwambia kama umefukuzwa kazi?
Amna, sasa yule si last born mdogo. Naogopa nitampa stress.
Kwa hiyo mke wako unaogopa atapata stress. Ila wake wa wenzio ndio unaona ni rahisi wenyewe kupata stress.
Dada yangu.
Mimi ni mke wangu, si ungemwambia naye mke wako.
Sasa huyu dada yangu mimi toka tukiwa wadogo ndo alikuwa ananibeba nikilia, wakinipiga watu ndo ananitetea.
Acha mambo ya acha ujinga. Wewe umeshakuwa mume wa mtu. Unapokuwa dada yako kaolewa, usimpe matatizo ya ukoo wenu. Sawa? Matatizo yako binafsi wewe na familia yako, kadiri na familia. Huyu ni mke wangu mimi. Haya sasa hivi sasa wewe unampa stress. Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi vya mume ni vikose.
Shemeji. Ni shemeji. Shemeji wewe sio ndugu yangu. Mimi naongea na ndugu yangu.
Huyu ni mke wangu, sio ndugu yako.
Sio ndugu yetu wewe.
Sikiliza. Nenda kamwambia hayo matatizo mkeo.
Nani?
Sawa? Mkeo pale nyumbani.
Mimi naongea na dada yangu bwana, usinipande kichwani.
Kamwambie mkeo, huyu ni mke wa mtu.
Bwana.
Hataki kupewa stress. Matatizo yote unaniambia mimi, mimi ndo nakabiliana nayo.
Spiwe, apologize and continue.
Unajua mimi nilikuwa na shawishi tu kumuoa, walikuwa wataki wewe.
Nisikilize. Unajua nyinyi ndio wale watoto ambao mkiwa wakubwa mnachukua mama zenu vijijini mnawaleta mjini, mnamwacha baba yenu anakuwa single boy.
Dada, hebu ongea na hii changamoto yako.
Sawa?